السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko leo hadithi ya 15. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya 16, Mtume yutuambia akipokelewa na Saidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardah, anna rajulan qala lin-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna bwana alimwambia Mtume, ausini, nipe usia. Qala, Mtume akasema, la taghlab, usikasirike. Faraddada mirara, yule bwana akaregelea kusema ausini mara nyingi. Qala, Mtume asema, la taghlab, usikasirike. Hadithi ya leo ndugu zangu Waislamu yatuhimiza sisi kujiepusha na hasira. Hasira ni tabia kama tabia zingine, na hakuna mtu ambaye kwamba utamwambia asikasirike anapokasirishwa, lakini kuna ile kuweza kujimiliki wakati wa hasira zako. Ndio mwenye kusema akasema, man istughdhiba falam yaghdab fahuwa himarun, yule mwenye kukasirishwa alafu asikasirike ni punda. Lakini waman isturdhiya falam yarda, mwenye kuomba radhi alafu asikubali, fahuwa jabbarun, huyo ni jabbar. Kuonesha kwamba tabia ya hasira ni tabia ya mtu aweza kuwa nayo, na watu hasira zao ziko haraka upesi, na kuna watu hasira zao pia zachelewa kuja. Ndio mmoja katika watu wema mwenye hikma asema kuna watu aina nyingi. Kuna mtu sari'ul ghadab, yuwakasirika haraka sana, lakini akishakasirika haraka yuwajua pia kusahau haraka. Yani aweza kukasirika haraka, lakini pia ajua kusamehe haraka haraka. Na kuna mtu bati'ul ghadab, kuna mtu yeye kumkasirisha si haraka, hakasiriki haraka, lakini akishakasirika huwezi ukamregesha katika hali yake aliyokuwa. Na kuna mtu kinyume chake. Almuhimu ndugu zangu Waislamu, hadithi yatuambia la taghlab, usikasirike. Manake hasira ndio msingi wa shari zote. Zile shari ambazo kwamba zatokea ulimwengu mzima huwa ni hasira. Ukisikia nchi na nchi zimelipuana, ukisikia mtu na mtu wameuana, ukisikia jirani na jirani wametukanana, ukisikia ndugu na ndugu wamekatana wakawa hawazungumzi, ukisikia pahali popote pameingia utesi, asili yake huwa ni hasira. Mmoja amemkasirisha mwenzake, mwingine akakasirika, ikawa hakuna anayeweza kuzimiliki zile hasira, kila mmoja akaregesha kuonesha kwamba amekasirika, maafa yakapatikana. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kulli, Mwenyezi Mungu hupenda upole katika jambo lote. Ufanye uwe mpole, jilazimishe haswa na ujilee katika tabia ya kuwa mpole. Na ndiyo tabia peke yake au katika miongoni mwa tabia ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliweza kuwaingiza wengi katika Uislamu ni tabia ya upole, kujiepusha na hasira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwambia Mtume katika Qur'ani, fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa rehma za Mwenyezi Mungu Muhammad umekuwa laini kwa wao.
Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungelikuwa ni mshupavu mgumu wa moyo, basi wangelikuondokea hawa masahaba. Lakini utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama na sifa ya upole. Linta lahum, umekuwa laini, flexible, yani waweza kuishi na yoyote kati yao. Mtume alikuwa ana uwezo wa kuishi na mtu mzima alompita umri, na pia ana uwezo wa kuishi na mtu alokuwa ni makamo yake, na aweza pia kuishi na mtoto mdogo. Ndio utaona alifaulu pakubwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuishi na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha, pamoja na udogo aliyokuwa nao na ukubwa wa Mtume aliyokuwa nao, lakini na Aisha alilipata lile ambalo kwamba mtoto alihitaji anapopendwa. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mwenyezi Mungu Muhammad umekuwa laini kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, lau ungelikuwa ni mshupavu mgumu wa moyo, lamfadhu min hawlik, wangelikuondokea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, idha arada Allahu bi ahli baitin khaira, Mwenyezi Mungu anapoitakia nyumba kheri, nyumba yoyote iwe ni nyumba ya familia au ni nyumba yoyote, almuhimu iwe kuna watu waishi ndani, basi Mwenyezi Mungu lau atataka kheri, ataitakia kheri nyumba hiyo, adkhala alaihim rifqa fi kulli shay'in, Mwenyezi Mungu watu wale huwaingizia upole katika kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiihitajia nyumba kuitilia kheri huitilia upole, kwa sababu baba ambaye kwamba hana upole na watoto si baba mwema. Mama asiyekuwa na upole na watoto pia si mama mwema. Ndugu mkubwa ambaye kwamba hana upole na ndugu zake wadogo pia si mwema. Mwangalie Saidina Yusuf alivyoteswa na ndugu zake. Wamemtoa ndugu zake, wamemtupa ndani ya kisima, wamemtoa, wamemuuza. Saidina Yusuf ameingia Misri, amekuwa ni mtumwa, ameteseka, ameishi maisha ya kuteseka. Lakini siku alipokuwa ameshika nguvu, ni waziri mkuu ndani ya mji wa Misri, cheo cha pili baada ya mfalme. Ndugu zake wamekuja safari ya kwanza, wamekuja safari ya pili, mpaka safari ya kuja kuwajua, na wao wakamjua yeye. Hakutake advantage, yani hakutumia ile nafasi aliyokuwa nao kuwatesa ndugu zake. Kwa ukubwa alionao alionyesha upole. La tathriba alaykum alyawm. Ule upole wake Saidina Yusuf uliwafinika ndugu zake wote, kuonesha kwamba mtu hafai kukasirika. Faida za kutokasirika ni kwamba waleta mahaba kwa wale ambao kwamba wako chini yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapohitajia kutia kheri katika nyumba hutia kheri ya upole. Ndio maana Saidina Umar siku moja alimuuliza mmoja katika watawala ambao kwamba walikuwa wamemweka sehemu atawali, vipi kuishi kwako na watu wako, mkeo, wanao, waishi nao vipi nyumbani? Yule bwana akajisifu na akajinaki na kujionesha kwamba mimi nikiingia ndani kila mmoja atafute kipembe cha kujifita, mke atafute mahali ajifite, watoto nao pia watafute mahali wajifite, kwa sababu huwa ni mkali kwao. Saidina Umar akamuuzulu na kumuondosha kwenye cheo kwa sababu ya kukosa huruma kwake yule bwana kwa jamaa zake za nyumbani. Ndio Mtume akatuambia khairukum khairukum li ahli, mbora wenu zaidi yule mbora wenu kwa jamaa zake. Huyu ndio ni mbora. Asiwe mtu nje asifika sana, marafiki wamsifu vizuri, kila mmoja atamani kuishi naye karibu, lakini jamaa zake wakawa hawampendi huyu mtu. Si sifa mzuri. Bora watu wa kando wawe hawakuoni mzuri, lakini jamaa zako wa karibu wawe wanakuona mtu mzuri. Kwa hiyo nyumba ikihitajiwa kheri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza nyumba ile Mwenyezi Mungu huidondoshea sifa ya kuwa na upole wao kati yao. Mtume akatuambia katika hadithi, man kadhama ghaidhan, yoyote mwenye kuweza kuzuia hasira, wa huwa qadirun ala an yanfidhahu, wakati ana uwezo wa kulipiza.
Amezuia hasira, lakini si kwamba amezuia hamuwezi aliyemkasirisha. Kuna mtu kumwambia nakuatia Mungu bwana, lakini si kwamba mwatia Mungu humwezi, hata lau utakunda ngumi naye atakupiga. Sasa kwa basi nakuatia Mungu. Mtume atuambia man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yanfidhahu, hasira umezizuia, lakini wakati yule alokasirisha una uwezo wa kumshika ukamkunda kunda ukampiga vizuri, lakini pamoja na yote hukuitumia ile nguvu uliyokuwa nayo ukaizuia hasira yako kwake. Daahu Allahu azza wa jalla, Mtume atuambia kwamba Mwenyezi Mungu atakuja kumuita ala ruusi alkhalaiqi, mbele ya viumbe wote, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, hatta yukhayyirahu fi ayi alhuri shaa, amtaulize amtaugize katika wale mahuru la ain kwamba yupi kati ya hawa wanawake warembo wa peponi unayemtaka twaa. Kinachomfanya awe atatauzishwa mahuru la ain nini? Kuweza kuzuia hasira. Sifa moja ambayo sio wengi wanaoiweza hii sifa. Leo sheria hutezewa kwa sababu ya hasira. Mke mwingia nyumbani amekasirisha, labda amepika chakula kupitia chumvi, amepika labda amesahau mafuta kukaanga, amepika labda amesahau kitu fulani. Kwa hasira amekuwa talaka 8, amekuwa talaka 3. Kisha hasira zikija zikishuka sasa waanza kujutia, mbona nimechukua maamuzi ya kumwata mke wangu? Labda ilikuwa ni talaka ya mwisho, pengine huwezi mrejelea tena mpaka aolewe. Kisha atakapoolewa huko mpaka aingiliwe, si kwamba aolewe peke yake. Ikawa kwako sasa waanza kujuta, kwa nini mimi nimechukua maamuzi kabla ya kufikiria? Ndio Mtume akatuambia kwamba mtu anapokasirika akiwa amesimama na akae, hasira zimekupanda na zile hasira zinkupata wakati umesimama, basi mimbabi au la, kaa chini kwanza. Ukishakaa chini hasira zimepungua, sawa. Hazijapungua bado hasira, wakwambia lala. Nini yote? Ni kwa sababu usitukue maamuzi wakati wa hasira. La taghlab, usikasirike. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam humpa mtu usia kulingana na namna yeye vile alivyo, au kile ambacho kwamba kitamnufaisha. Huyu sahaba aliambiwa la taghlab, kwamba hii la taghlab kwake itakuwa ni faida kwake, kwa sababu ni usia wenye kumnufaisha katika maisha yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa dua alizokuwa akiomba alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka kalimatal haqqi, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba kilima cha haki, fil ghadabi waridha, wakati wa hasira na wakati pia wa kuridhia. Wakati nimekasirika niseme haki, na wakati pia nimeridhia niseme haki. Kuna mtu wakati wa hasira aweza kuzungumza jambo, hasira zije zikishuka lile jambo akawa hawezi kulisema tena. Katika hali mbili, ndugu zangu, mtu akwambia usitukue maamuzi wakati wa hasira, wala usimpe mtu ahadi wakati wa furaha. Hasira zimekupanda, usitukue maamuzi, nyamaza, labda tafuta mahali ujifiche. Na pia wakati una furaha nyingi sana, usimpe mtu ahadi. Usifurahi mpaka mwambie mke wako, leo mke wangu nitakununulia kiwanda, mwanangu nitakununulia basikili mwezi, wakati kazi yenyewe ya kuweza kumnunulia hicho kitu ulichomwambia huna. Kazi labda ya kumwambia huyo mke nitakununulia dhahabu, hiyo kazi ya kumnunulia dhahabu huna. Lakini wakati furaha imekupanda ukaanza kumwekea ahadi mke wako, nitakufanyia hivi, nitakufanyia kadha, nitakufanyia kadha, kwa sababu labda umpikiwa chakula kizuri kitamu ile siku. Sasa ukaanza kutoa maahadi pale wakati wa furaha. Usitoe ahadi wakati wa furaha. Pia usichukue maamuzi wakati umekasirika. Hasira zimekupanda, jaribu uweze kuzizuia zile hasira zako, usiweze kuamua. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameteswa katika mji wa Makka mpaka na kufukuzwa akaenda zake Madina. Ameingia Taif, watu wamempiga mawe. Malaika wanashuka, kila malaika mwambie tumfanyie hivi, tutukue hili jabali, tuwabonde bonde, tuwatumie kimbunga hawa kama tulivyotumia kimbunga wengine. Amepigwa Mtume, damu za mchirizika miguuni.
Masahaba waliokuwa nao kina Zaid ibn Harith, Saidina Bakar wamezuia mawe mpaka mawe ya mengine yamepita yakamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amejeruhika kiasi kikubwa. Lazima atakuwa amekasirika, huwezi kuwa umepigwa mkia kwa hali hiyo ikawa bado wacheka. Lazima atakuwa hasira zimekupanda. Malaika wanakuja kumwambia tupe ishara tu, hawa tuwaadhibu. Mtume akatae, aseme natarajia kwa wao hawa kutatoka watakaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wateni hawajui wanalofanya. Na tabaan kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Taif imetoa wanazuoni, Taif imetoa watu wema. Lakini wakati afanywe kile kitendo kibaya cha kupigwa na mawe, hakutukua maamuzi, aliwasamehea wale watu. Ameingia katika mji wa Makka kuja kufathi Makka baada ya kufukuzwa na kwenda kuishi Madina. Ameingia ndani ya mji wa Makka, amekaa. Baada ya kufathi mji, akawashika wale waliokuwa wakimtesa, wote wako chini yake, wameshikwa wanyonge. Mtume awaulize, mwadhania nitawafanyia nini mimi leo? Wakati kuna walomtesa, kuna walomfukuza. Hakuna kitu kibaya kama mtu kufukuza kwenu. Waishi na jamaa zako huko kwenu, alafu mtu aje kufukuze, bila shaka utakuwa huna raha naye. Wale mabwana mwambia, ndugu mzuri, kijana wa mtu mzuri. Yani baada ya kuwa mtu amekukera alafu yakusifu, akupige mbao, kisha aone kumbe ni mtoto mkubwa huyu. Wakati aona ule mkubwa anakuja labda kukuta kukushika, anakuwa basi bwana wewe ni mtu mzuri bwana, mtu mwema wewe, nione huruma. Sababu ashaiona ile nguvu ulionayo kwamba waweza kumshika na ukampeleka mahali pabaya. Sasa mtume nguvu sasa yuko nayo na ameingia na jeshi, ameingia na Waislamu, Uislamu umepanuka. Nitawafanya nini leo? Waanza kumsifu mtume, wewe ni ndugu mzuri, mtoto wa jamii nzuri. Mtume hakutukua ile nafasi ya kuwalipiza. Alisema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru. Ukasirishwe ndugu yangu Muislamu, kisha uweze kupeleka kitu kizuri. Nani mwenye sifa kama hii? Nani mwenye kuweza kujipambana sifa ya kukasirishwa kisha wakati wa hasira zake akaregesha jambo zuri? Saidina Ali Zainul Abidina, mtoto wa Saidina Hussein, amekuja mama yamtukana, amekaa na marafiki zake, yatukanwa. Kadri anavyotukanwa yeye husema rahimakallah, Mungu akurehemu, Mungu akurehemu, Mungu akupe amani. Yule bwana alokaa naye karibu mwambia, ya Imam, huyu bwana hakusifu ya kutukana, lakini wewe naona kadri anavyokutukana wewe wamregeshea rehma, salamu, amani. Saidina Ali alisema kullun yunfiqu bima inda, kila mmoja hutoa kile alichonacho. Ikiwa yeye ana matusi, sisi kwetu hatuna matusi, kwetu ni rahma, kwetu ni salamu, kwetu ni amani. Kwa hiyo wakati wa kukasirika uweze kuzimiliki zile hasira zako. Ndio mmoja akasema, ma takallamtu fi ghadhabi qattun, sijawahipo kuzungumza katika hasira zangu kabisa, bima andamu alayhi idha raditu, kwa kitu ambacho kwamba baadaye nitakuja kujutia. Sijawahipo. Wakati wa hasira za kuzungumza jambo, kisha baada ya hasira zikipungua ukajutia ile jambo ulilozungumza. Ndio Saidina Ali akasema, awwalul ghadabi junun, mwanzo wa hasira huwa uenda wazimu, wa akhiruhu nadam, na mwisho wa hasira majuto. Pale mwanzo huwa uenda wazimu, utafanya lolote sababu na hasira. Umekuja mtoto amekupiga mbao, mtoto mdogo, labda ukijiangalia labda ndevu nyeupe zishaingia mvi, mtoto mdogo nigote huyu, utukue gongo labda umpige la shingo, ghafla damu za pua zimemwaika, amekufa. Familia yake imekuja itakuangalia ikusikize kwamba mtoto alikugota. Wewe muuaji bila shaka, uenda fungwa, ufie jela.
Kwa hiyo awwalul ghadab junun, ule mwanzo wa hasira huwa mwenda wazimu, mtu hajui afanyalo, lakini wa akhiruhu nadam, mwisho wa hasira ni majuto. Kwa hiyo wakati hasira zimekupamba, zimekuingia, idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun, kama tulivyosema, mmoja akikasirika lakini amesimama mwenyewe, faliyajlis, akae. Fa in dhahaba anhu alghadab, hasira zikimuondokea katika hiyo hali, wa illa falyattaji, ikiwa haja bado hasira zijapungua, na alale kwa ubavu. Yote nini? Kumpelekea mwanadamu kwamba wakati wa kitendo cha kukasirika asifanye jambo ambalo kwamba atakuja kujutia baadaye. Na ni hizi nafsi ambazo kama tumezibeba, an-nafsu lawama, an-nafsu al-mutmainna, an-nafsu al-ammara bisu. Maanake utakaa umefanyiwa jambo, an-nafsu al-ammara ya kwambia fanya, haizi kukunyongesha huyu mtoto mdogo, atakudhalilisha namna gani wewe? An-nafsu al-ammara inakuamrisha maovu, atakugotaje huyu wewe? Atakugotaje mtoto mdogo huyu? Pelekee ngumi. Ikishakuamrisha ile nafsi, wakunda ngumi waisukuma, uangalie mtoto mdogo ataweza kuhimili ngumi yangu ama hataweza. Ukija ukimsukuma nao ngumi, damu za pua asife, lakini damu za pua ndo zamwaika, iwashikilia damu za pua, yuwaondoka enda kwao. Ghafla ndo muona babake yuaja, mamake ameshika gongo, kakake ameshika shepe, yule ameshika nini, yule ameshika, wote wakuelekea yeye, baba yule pale, na ndo umekaa peke yako, huna kukusaidia. An-nafsu lawama sayaja ya kulombea, umefanya nini wewe? Usingefanya. Waona mahali ilipokufikisha sasa. Kwanza nafsi ilikuamrisha maovu, kisha ile ile nafsi yageuka tena yaanza kukulaumu wewe mwenyewe ulichokifanya. Kwa hiyo hadithi yetu ya leo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya sahaba kumjilia na kumwambia ausini, niusie, akamwambia la taghdab, usikasirike, sababu hasira hazina faida. Mtu hawezi kujizuia kutokasirika, lakini aweza mtu kumiliki hasira zake. Ule mmoja asema laisa shadidu bisur'a, mwenye nguvu si ule mwenye kupigana miereka. Miereka mwajua wrestling. Ushaona wrestling nyinyi? Sasa mwenye nguvu si yule mwenye kupigana wrestling akamshika yule akambwaga, akamshika yule akambwaga, huyu si mwenye nguvu. Ashadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye nguvu ni yule mwenye kuweza kumiliki nafsi zake wakati wa hasira. Huyu ndio mwenye nguvu, akaweza kuimiliki nafsi wakati amekasirika. Ukatukana ukamwangalia mtu hivi hivi, mtoto mdogo akukosea adabu nikawa mwangalia. Hatujaambia tukumtukosea adabu, ni mfano tupiga, lakini si kwamba tutumia hapa green light kwamba kuanzia leo basi tukoseni adabu na sitakuwa tunanyamaza tukiwaangalia. Mkizidi kuna vikoto. Allahumma alhaqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.